Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika channel yangu ya Chief Madi. Leo natoa mwendelezo wa darasa lile la jinsi ya kutengeneza mafuta ya upako, mafuta yenye nguvu kubwa ya ajabu. Haya ni mafuta mama ya mafuta yote ya upako. Nimeombwa nitaje hayo mafuta. Wengi mmeniomba kwamba nitaje hayo mafuta ni mafuta gani. Kwa vile lengo ni kuleta nusura katika jamii, lengo ni kupeana maarifa ya kuweza kuyaendea matatizo yanayotukabili na yale madhila yanayotukabili na majambo tunayohitaji na mengineyo. Basi mimi nitataja mafuta hapa 14. Nitayataja hapa mafuta 14 kwa faida ya wengi. Itakuwa sadaka yangu kwa jamii kwa ujumla, kwa dunia kwa ujumla. Kwa kila ambaye itamfikia video hii, ni kuombe tu jitahidi kushare video hii, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya notification. Bonyeza alama ya notification kisha share video zangu zote utazoona hapo, kwa sababu hiyo ni elimu ya bure kabisa. Basi jitahidi pia kuwafikisha na wengine nao pia wafaidike. Utakuwa umefanya nusura kubwa sana ndugu yangu, utakuwa umeokoa watu wengi sana, kwani wakifanya na wakafanikiwa kuondoa majanga ama misukosuko ama madhila ama mazonge yanayowakabili, basi wewe utakuwa ni asbabi na Allah atakulipa pepo Subhanahu wa Ta'ala, pepo utalipwa pepo, na pia Allah atakufanyia mambo yako kuwa mepesi. Kila mazito yako yatakuwa mepesi. Inna ma'al usri yusra, kila mazito yako yatakuwa mepesi, kwani Allah anasema ukimnusuru, kwa mujibu wa mafundisho ya dini tunaona katika dini zetu kwamba ukimnusuru mwenzako basi na wewe pia utanusuriwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukifanya nusura kama hiyo kwa wenzako video hii na wakafanyia kazi, basi na wewe pia Mungu atakunusuru kwa yale yanayokuzonga, na atakupa, atakufanyia wepesi katika yale anayohitaji kwake. Kwa hiyo naomba twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Haya, mafuta ni kama yafuatayo. Mafuta kama yafuatayo. Mafuta ya kwanza ambayo unachanganya katika mchanganyiko ule kama tulivyoeleza kule. Mafuta ya kwanza ni kama yafuatayo. Ya kwanza kabisa ni mafuta mama, ambayo ni mafuta ya mzaituni, ndio mafuta mama kabisa. Haya mafuta na habari nzito na historia nzito sana. Mafuta mama ya mzaituni. Inasemekana enzi hizo za kutawadha wafalme walikuwa wakitawadha kwa mafuta ya zaituni. Anapakwa kwenye utosi na kwenye kifua, yaani kumtoa kwenye kifua, kumtoa roho mbaya, na kwenye kichwa, kwenye utosi kwamba kumtoa akili mbaya, fikra mbaya, awe mfalme safi, mwenye fikra nzuri, fikra huru, na sio mwenye roho mbaya, asiwe mtawaliwa na shetani katika nafsi yake, akawa na roho ya shetani. Kwa anapakwa kwenye kifua kutoa roho ya shetani, roho mbaya kifua chake, na pia kwa anapakwa katika utosi kutoa pepo wa mbaya ambaye atamvuruga akili na kumfanya kuwa na akili mbaya. Kwa mafuta haya yana siri kubwa sana. Huko nyuma, huko enzi za huko zilizopita huko, yametumika sana haya mafuta kwa mambo mbalimbali. Kwa mafuta mama hapa ni mafuta ya zaituni, ambayo mafuta haya shetani ukipaka mafuta haya, shetani hakusogelei. Mafuta haya yana uwezo na nguvu, Mungu amejalia, yana mionzi mikali sana ambayo inamchoma shetani na majini katika mwili. Kwa ukipaka mafuta ya zaituni, ikiwa ni mafuta yako ya kila siku, ndio mafuta yako katika maisha yako wewe, jini mbaya ama shetani hatakaa katika mwili wako, kwani yataungua vibaya sana. Yatateseka, mwisho wa siku yatatoka tu, yatakimbia, yataenda mbali, ama la yatateketea kwa kuungua na kufa. Kwa mafuta mama na mafuta zaituni, mafuta namba moja ni mafuta zaituni. Haya ni mafuta mama katika mafuta ya upako. Na mafuta ya pili hapo ni mafuta gani? Ni mafuta ya ndimu. Bwana, haya mafuta ya ndimu ama lemon, yani ama citrus oil, mafuta ya mdimu. Ama ukikosa mafuta ya mlimao, lemon oil, yote ni sawa. Lemon oil au citrus oil, yani mafuta ya mlimao ama mafuta ya mdimu. Lakini ukipata mdimu ni safi, ukikosa basi hata mafuta ya limao, ni yote ni kazi moja. Ndimu zina habari nzito sana ndugu yangu.
Ndimu zina habari nzito sana na masuala zima ya tiba na masuala mazima ya kukimbiza vitu vibaya, mashetani na nini. Ndio maana katika mila za Kiswahili ama za Kiafrika, mtoto anapozaliwa huko anapoegemea kichwa huko kwa juu kidogo, anainua, anaweka ndimu, kakisu fulani hivi na mkaa. Ule mkaa sio mradi mkaa, ni mkaa ambao umezimwa kwenye maji chwa. Ule mkaa unachukua kwa moto na unazima kwenye maji. Kwa nini unazima kwenye maji? Hiyo ni issue nyingine. Wanazima kwa manuizi, kwamba kama moto unavyozima vile na ndivyo wanavyozima matatizo na msukosuko kwa mtoto. Kwa hiyo ule mkaa unazima kwenye maji, ule umechova kazimika kwenye maji chwa, umechova kwenye maji, ule mkaa ukishapoa ndio unawekwa chini ya mchego wa chini ya kichwa cha mtoto kule anakoegemea, pamoja na ndimu na kisu kidogo. Hapo mtoto umemwekea ulinzi kwa mujibu wa mila, umemwekea ulinzi dhidi ya vitu vibaya, havimsogelei mtoto. Anakuwa haweseki weseki, mashetani wabaya, majini, wachawi, mtoto hawezi kumfanya lolote. Hizo ni kinga za wazee wetu za asili. Naam ndugu yangu. Kwa hiyo hapa nazungumza nini? Mafuta ya ndimu, mafuta ya pili. Mafuta ya tatu ndugu yangu, mafuta ya tatu ni mafuta ya mtini, pacha wa zaituni, mafuta ya mtini, watini wa zaituni. Mungu Allah anasema katika Qur'ani kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, watini wa zaituni. Mungu anaapa kwa mtini na mzaituni, waturi sinina, na mlima Sinai. Kuna nini mlima Sinai? Hiyo wa hadha albaladul amin, na mji wenye amani. Mji gani huo? Ni mji wa Maka. Sasa je, kule Maka kule Saudia kuna nini? Maka Mungu anaapa, hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watini wa zaituni, anaapa kwa mafuta ya mtini na mzaituni. Miti ni miti pacha sana. Kwa mafuta mawili haya ukishikamana nayo, shehe wangu, ndugu yangu, wewe Muislamu sio Muislamu, yana faida kubwa sana katika kufungua mambo yako na heri zako. Haya pia darasa lake nitaelezea. Mafuta ya mtini na zaituni nishaelezea kwa nyuma kifupi, lakini nitaelezea kwa undani zaidi. Unafanya fanyaje, unatumia tumiaje, ili kukupa mafanikio makubwa na kuondolea nuksi na mabalaa. Mafuta ya mtini ambayo ni pacha wa mzaituni, na Qur'ani yamtajwa pamoja. Mafuta mengine hapo baada ya zaituni, ndimu na mtini, mafuta mengine mafuta ya habati saudau, punje nyeusi, the black seeds, black seeds, mbegu nyeusi. Mafuta ya habati soda, naona habari nzito sana. Haya yanatibu maradhi mbalimbali, maradhi yote isipokuwa mauti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasifu, kazungumzia mafuta ya habati soda, kwamba yanatibu maradhi yote isipokuwa uzee na umauti. Maana ukitoa uzee na umauti, hiyo hivyo ni amri ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ameshapanga kwamba utapitia hizo hatua za uzee, kisha utapitia hatua za umauti. Utaanza utoto, ujana, utu uzima, uzee, kisha umauti. Kwa hiyo habati soda inatibu maradhi yote isipokuwa uzee na umauti. Mafuta yake ukinywa kwa maelekezo ya matabibu, hata ukipaka pia yana faida yake. Kwa hiyo haya ni mafuta tiba, mafuta tiba na yana nguvu za ajabu kabisa na siri kubwa katika swala zima la kupambana na shari za ulimwengu wa giza, ikiwemo uchawi, mashetani, majini na wengineo. Mafuta ya habati soda. Mafuta ya tano ni mafuta ya karafuu, cloves oil. Tafuta mafuta ya karafuu, mafuta ya karafuu, mafuta ya karafuu nayo pia na habari nzito sana, sababu yana mionzi inayopenya mpaka ndani na kuweza ni tiba. Haya yanachua sehemu ulipoumia, unachua misuli na vinginevyo, lakini pia mafuta haya pia yana uwezo mkubwa sana wa kuingia mpaka ndani na kuteketeza ama kuangamiza vitu vibaya kama mashetani, majini mabaya na uchawi kwa kifupi. Mafuta namba 6 ni mafuta ya mkaratusi, eucalyptus oil. Mafuta ya mkaratusi, mafuta ya mkaratusi, eucalyptus oil. Haya mafuta pia nayo yana mionzi yenye nguvu ya ajabu katika kutoa vitu vibaya. Mkaratusi tauzungumzia siku moja katika darasa lake. Huu mti ni mti wa ajabu sana, majani yake tu ni hatari. Ukijifukiza Mvuke wa majani yake tu ni hatari sana. Mkaratusi una mambo makubwa sana huu. Kuna fursa inshallah nitazungumzia darasa yake nikikumbuka, Allah akinikumbusha nitazungumzia. Kwa hiyo mkaratusi, mafuta ya mkaratusi. Namba 7 ni mafuta ya mchaichai, nao pia katika mti dawa ambao wenye habari zake nzito. Na namba 8 ni mafuta ya kitunguu saumu. Kitunguu saumu, mafuta ya kitunguu saumu hiki kina habari nzito sana. Kitunguu saumu katika kuondoa matatizo mbalimbali ya kibiolojia na kinguvu za giza. Kina nguvu sana kitunguu saumu, kinaweza uwezo wa kutoa sumu mwilini, kutoa uchawi na kadhalika. Kwa mafuta ya kitunguu saumu pia utatia mafuta ya iliki. Mafuta ya 9 ni mafuta ya iliki. Mafuta ya iliki. Iliki hiyo. Hii miti nyinyi mnaidharau, mnaionaona tu. Mti wa iliki ni mti hatari sana. Iliki. Iliki na mdalasini hatari sana. Ni miti hatari sana, ina mambo makubwa sana. Kwa mafuta ya iliki. Na mafuta ya 10 ni mafuta ya kifumbasi. Mafuta ya kifumbasi. Mafuta ya kifumbasi. Ana mafuta ya 10. Mafuta ya 10 na kifumbasi, kama nikizungumza kifumbasi nishakizungumza hapo juu kwa kifupi tu. Kifumbasi kina habari nzito sana. Kifumbasi kina habari nzito sana katika swala zima la tiba kibiolojia na pia katika swala zima la kiroho, tiba za kiroho. Mafuta ya 11 ni mafuta ya mkunazi. Mkunazi katika miti iliyotajwa ndani ya Qur'ani ni katika mti ama miti ulioko peponi huko, ambako Mtume alimuona huko sahibu wake Jibrilu, alipofika katika eneo hili, katika mkunazi wa mwisho, Sidrati Muntaha, inda Sidrati Muntaha, katika mkunazi wa mwisho ndipo akamuona sasa sahibu wake Jibril. Ala, kwa Jibril kumbe ndio yuko hivi. Yaani akamuona furu Jibril ndio huyu, kumbe ndio yuko hivi, umbo lake ndio hili. Unaona? Na mafuta ya 12 mafuta ya miski. Miskun khitamuhu miskun, katika harufu za peponi jamani. Khitamuhu miskun, na harufu yake ni harufu ya miski. Watu watanukia miski, wale watakojaliwa kuondoka akiwa wema, watanukia miski huko peponi huko, watanukia miski, miski wa raihani, mafuta ya raihani hayo na miski huko, ndio habari nzito hizo za peponi huko, mafuta ya miski. Kwa mafuta ya miski bana, nayo yana habari nzito sana haya, yana siri na nguvu nzito, nguvu za ajabu katika kuzuia, kukinga na hata kuondosha shari za mashetani, majini na uchawi kwa ujumla. Mafuta ya miski. Hata mtoto ambaye ana shida ya ufahamu, mpake miski kwenye mishipa ya fahamu. Inshallah, mpake mara kadhaa, siku kadhaa, utaona ufahamu wake utafunguka. Maana unaona mwanao tu mjinga, shule haelewi, unapiga bakola yeye, utaua mwanao bure. Kumbe mwingine ashakaliwa na shetani, ashasibiwa na husna vijicho, uchawi. Mpake miski, utaona mafanikio. Na kama itakuwa bado, basi tutatafuta, utaangalia namna nyingine, itabidi pia apate visomo. Lakini miski kwa kufungua fahamu ni mafuta mazuri sana, yanapakwa kwenye mishipa ya fahamu. Mafuta ya miski. Miski pia ni darasa lingine hili, pata nafasi nitazungumzia. Mafuta ya 13 ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi, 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 nazi. Mafuta ya nazi nao pia yana siri kubwa sana, na yana mionzi ambayo ina nguvu na uwezo mkubwa sana kibiolojia na kiroho. Kibiolojia, mafuta ya nazi ukipaka ina uwezo kukinga na mionzi hatari ya kansa, kufanya mionzi ya kansa isifikie ngozi na kuweza kuidhuru ngozi. Hiyo ni kibiolojia. Lakini pia kama ilivyo hivyo, pia kwenye kiroho pia yana hatari, yana nguvu za hatari katika swala zima la kupambana na ulimwengu wa giza. Na futa la 14 nafikiri mshajua hapo. Kwa wale nifuatilia mpaka mwisho ama mjanja kabisa, Futa la 14 ashalijua ni futa gani? Je, mmeshalifahamu? Ni hilo hapo kwenye picha kama unavyoliona, mafuta ya mnyonyo ama castor oil. Haya ndio mafuta 14. Mafuta namba 14 ni mafuta ya mnyonyo. Sasa kule, rejea kule kwenye maelekezo kwenye video namba 1, nimeelekeza jinsi gani ya kuvichanganya vitu vyote hivyo, unavichanganyaje mafuta yako 14 unachanganya na nini, kipi kinaongezwa kinatiwa humu ndani, unafanya fanyaje. Rejea video ya mafuta ya ajabu ya upako, mafuta ya upako yenye nguvu ya ajabu na jinsi ya kutengeneza ile ya kwanza. Alafu utakuja hii namba 2, utapata mafuta haya nimeyataja hapa, na kule nimeelekeza jinsi gani ya kuchanganya na unachanganya na vitu gani kwa kiwango gani, baada ya muda gani, kisha unafanyaje. Nadhani umeelewa. Ukishafanya mchanganyiko ule kule kama nilivyoelekeza kule, haya mafuta na vile na mafuta haya 14 na vile vitu vilivyoko kule, ukishachanganya changanya kule, utachemsha jikoni kwa muda wa dakika kama 10 tu hivi. Utachemsha dakika kama 10, kisha utaipua, utaacha yapoe. Yakishapoa utahifadhi kwenye chombo ambacho unahifadhi. Ndugu yangu, nakuombe ukitengeneza mengi ni vizuri zaidi. Tengeneza mengi kisha gawa kwa watu pia upate thawabu. Ndugu yangu, wape watu upate thawabu. Mafuta haya yana nguvu kubwa sana. Mafuta haya ukipaka mkononi ukamnyoosha kidole mwenye mapepo, lazima apige kelele, lazima apagawe, lazima apate tabu na atadondoka. Na ukienda ukamshika kwenye utosi, ukamsomea au ukamshika tu mpaka ukamshika tu, lazima ataanguka ndugu yangu, lazima atapiga mweleka, lazima atapiga mweleka. Kwa mafuta haya ukishatengeneza ni vizuri uyatie nguvu. Sasa unatia ule unaita upako, unatia nguvu tena kubwa kiroho, unakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aatie nuru yake yawe na nguvu ya Qur'an. Kwa wale ambao sio Waislamu, utafanyia maombi kwa dini yako, kuyatia nguvu ili yawe na nguvu ya kiroho kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja sasa ya kitabu chako cha dini. Kwa wale Waislamu utasoma sura kama ambazo nimeelekeza kule, lakini si mbaya nikirudia hapa. Utasomea Ayatul Kursi 21. Sawa, Ayatul Kursi 21, kisha utapulizia yale mafuta mara 21. Naam, utapulizia mara 21. Kisha utasoma Ikhlasi 3, kisha utapulizia mara 3. Utasoma Qul a'udhu birabbil falaq 3 na Sura An-Nas 3. Kila mara unapomaliza hizo 3 unapulizia kwenye mafuta yale mara 3. Au utasoma ukiweza, kama una uvivu, soma Sura Falaq 7, Nasi 7, Nasi 7, Falaq 7 na Ikhlasi 7. Kisha pulizia mara 7. Sawa, lakini 3 3 3 zinatosha sana. Kisha unapulizia mara 3. Na hiyo Ayatul Kursi 21 utapulizia mara 21 kwenye mafuta hayo. Basi baada ya hapo mafuta yako yatakuwa tayari kwa kutumia kwa matumizi yoyote yale. Ukipaka mafuta hayo ukatoka kwenye shughuli zako, hakuna uchawi wala husda wala kinini kitachokupata chochote kile. Hakuna uchawi wala mchawi atakayekusogelea wala jini mbaya wala shetani atakayekusogelea, hakuna. Utakuwa salama salimini. Ukipaka katika kulala utalala salimini mpaka asubuhi, salama salimini mpaka asubuhi. Hakuna chochote kile kibaya cha kutoka katika ulimwengu wa giza kitakachokudhuru wala kukusogelea. Mafuta haya yanatoa mikosi, yanatoa mikosi katika mwili wako. Mafuta haya yanaondoa nuksi katika mwili wako. Mafuta haya utanuia unachokitaka na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile unachokitaka. Atakupa. Atakupa. Mafuta haya unaweza kupaka mlangoni na mchawi hakanyagi humo ndani, paka katika mlango, katika madirisha, paka katika kona za nyumba zako, kona za nyumba, kona zile nne za nyumba, paka mafuta haya. Ukipaka mafuta yako kwenye kona za nyumba zote nne, mchawi hapiti, hana pa kupita ndani humo atokanyaga. Mafuta haya tia kwenye maji, ndoo lita 10 ama lita 1, Chukua mfuniko mmoja wa mafuta haya, mimina kwenye maji ndoo lita 10, koga. Ogeni familia nzima, kila mtu achukue kaoge. Ama pigia deki, rusha rushia humo ndani ya nyumba. Nyumba itakuwa imesafishika, vitu vibaya vyote vitakimbia na nyumba itakuwa salama salimini, itakuwa na ulinzi mkubwa sana. Tia maji ya kunywa mfuniko mmoja ama tone moja, labda mtaogopa ile ladha, basi tia tone moja kwenye maji ya kunywa. Ndio maji ya kunywa, kunyweni hayo maji. Changanya changanya, kunyweni. Mtaenda kujitibu vitu vingi sana katika mwili. Maradhi na misukosuko mingi ambayo mlikuwa nayo ya kishetani itaondoka, mtabaki salama salimini. Yaani tumia mafuta haya kama nyenzo na silaha kwako ya kila jambo. Umeona kuna kitu kibaya ukielewelewi, mazingira uyaelewe, umekuta kuna elizi hapo nje sio juu juu au mazingira wewe, chukua mafuta haya, tia kwenye maji lita 1, tia tone moja kwenye maji yale au matone matatu, tikisa maji lita 1, tikisa tikisa tikisa, kamwagia kile kitu. Ama chukua mafuta haya, tia kwenye kifuniko, kamwagia kitu ambacho una mashaka nacho. Umeona paka umwelewelewi, huyu paka ni nini, kamwagie. Kama ni paka wa miujiza atakufa, hatopona. Kiume mdudu yote ambaye umuelewi, awe snake, snake, namaanisha nyoka, kama pia humwelewi, umemwona, mwagie mafuta haya. Au tia kwenye maji, changanya na maji kidogo, kamwagie yale maji. Kama ni kweli wa kutumwa, si wa halali, ni wa nguvu za giza, atakufa. Kwa mafuta haya yana siri kubwa, yanafanya kazi katika sehemu nyingi na yana nguvu kubwa sana, na yanakwenda vile utakavyoamrisha wewe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tia nia unazozitaka, tupaka mafuta haya kwa nia na kwa manuizi maalum, basi wewe utaona maajabu ya kujibiwa jambo lako katika siri ya kun fayakun. Ina matumizi mengi sana. Mfano mwingine, kama unataka kunuia mtu, unanuia mtu, kumvuta mtu, unataka mtu akupe jambo lako, chukua mkaa, dondosha matone kadhaa kwenye mkaa ule. Pindi moshi unatoka, wewe nuia unavyotaka juu ya yule unayemkusudia, utaona maajabu nakwambia haya. Au chukua karatasi, lipake mafuta haya, nuia, kisha lichome ile karatasi. Huko ukiwa umeandika jina la yule unayemkusudia na umeandika kile ambacho unataka kufanyie. Kama nataka nipe pesa, nataka aje kwangu, nataka sio anipende, andika fulani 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 anipende sana, fulani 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 anipe pesa shilingi kadhaa, fulani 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 nataka aje hapa. Andika karatasi kwa Kiswahili tu, ipake mafuta haya, nuia, sema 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 unavyotaka, kisha ifunge na punje za chumvi tatu. Punje za chumvi tatu, funga ile karatasi, kisha choma kwenye moto. Ndugu yangu, utakuja kunishukuru. Utakuja kunishukuru ndugu yangu, kafanye na kuelekeza hapa na utaona matokeo yake. Usisahau kusubscribe ndugu yangu na kushare video hii. Mimi nimetoa sadaka na wewe sadaka hii iendeleze. Namba 1 na hii namba 2 yake, share kwa kutosha kabisa. Pia nakuomba share linki ya chaneli hii ya Chief Madi kwa ndugu zako walioko ndani na nje ya nchi waweze kufaidika, ili huko waliko mbali ughaibuni waweze kujisaidia, huko huko waliko waweze kujisaidia. Ndugu zetu wengi sana wamekwama huko, kutokana na mazingira ya uzunguni huko, hawana namna. Basi wapeleke video hii. Mafuta haya fanya namna utengeneze. Ukishindwa unataka nitengeneze mimi, utagharamia gharama tutakazokubaliana. Nitakutengenezea kiasi utakachotaka, utaka lita 3, lita 5, nitakwambia gharama yake shilingi ngapi, nitakutengenezea. Kama utakwenda kuuza haya tujua mwenyewe, tutakutumia mwenyewe haya tujua mwenyewe, lakini unataka nikutengenezee mimi utagharamia. Antushghili nasa tagharimu thamana, kimshughulisha mtu basi utagharamia. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu, hapo nimefika mwisho wa darasa hili. Niombe Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na awaepushe na kila la shari, na wape yale ambayo mnayakusudia katika kheri. Bisirri kun fayakun. Wa hadha, naomba usikose tena kufuatilia masomo mengi yanakuja yenye faida kubwa sana. Subscribe, share, tuko pamoja. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.